Mtazamaji, niite King Nyorobi, niko hapa na kukaribisha katika mahojiano haya maalum kwa siku hii ya leo. Niko ndani ya chama cha Chaumma, ni chama cha ukombozi wa umma. Ndani ya chama hiki nimekutana na kaimu katibu mkuu wa chama hiki, anaitwa Benson Kigaila. Huyu hapo awali alikuwa ni naibu katibu wa chama hiki, lakini kwa sasa ndiye anayekaimu nafasi ya katibu mkuu. Habari ya kwako?
Salama kaka.
Kwema.
Kwema kwema.
Unaendeleaje?
Salama, karibuni sana.
Tunashukuru. Nimejisikia vizuri kukutana na wewe tena kwa mara nyingine.
Sana kuonana na nyie na kuwaalika, kuwakaribisha hapa makao makuu ya Chaumma.
Okay, sawa. Kigaila, kwa sasa wewe ni kaimu katibu mkuu wa chama hiki. Tunajua, tumesikia yaliyotokea, lakini kabla hatujafika kwenye kuulizana huko kwamba nini kilitokea, chama kikoje kwa sasa na nini mikakati yenu?
Asante sana. Cha kwanza, chama kiko kimoja, kiko vizuri, kiko imara, na tunaendelea kupanga mipango ya kuanza operation za chama ili kukipeleka mbele, kuwafikia Watanzania wengi zaidi na kuwaunganisha ili waweze kuwa wanachama. Kwa chama, niseme kwa ujumla, chama kiko imara, kiko pamoja, kinasonga mbele na programu zake.
Kigaila, baada tu ya uchaguzi mkuu mwaka jana Oktoba, tulitarajia tuendelee kusikia chama kikisema chochote hasa kwenye yale yaliyotokea, lakini chama kilibaki kimya na mpaka watu wakaanza kuulizana, jamani, Chaumma iko wapi sasa hivi? Tunawasikia ACT Wazalendo, tunasikia Chadema, tunasikia vyama vingine, lakini Chaumma ikawa iko kimya kimya kimya. Tatizo ilikuwa ni nini na nini kiliwasibu?
Matatizo yalikuwepo na ndiyo ambayo tumeyajadili kwenye halmashauri kuu na yakapelekea kufanya tulivyofanya, na ndio maana sasa hivi tuna uhakika wa kusonga mbele. Kwa hiyo hayo ambayo uliona yalikuwa yako kimya na mkawa mnajiuliza, na ndio tuliojiuliza pamoja na mambo mengine, ndio yakafanya mambo yaliyotokea kwenye halmashauri kuu, na ndio maana sasa tunasonga mbele. Na sisi kama chama tumekubaliana baada ya kutoa na ni press statement ya kwanza, tumezungumza baada ya kikao cha halmashauri kuu, tukasema sisi kwa kawaida, na mimi ni tabia yangu, huwa tukiongea jambo tunafunga ukurasa, tunasonga mbele. Tulitafakari, chama kilitafakari, kilijua shida hiyo, kilijua mambo mengi na yakajitokeza mengi, yakafanya tuwe na tafakuri pana kwenye halmashauri kuu, tukachukua hatua tulizochukua, tumefunga huo ukurasa, sasa tunasonga mbele na programu za chama kuliko kuendelea. Unajua kudumani kufanyeje? Ni kuendelea kwenye jambo lililokwisha, unaendelea pale pale. Sisi hatuko hivyo, limeisha, tunasonga mbele ili tuonyeshe tofauti tulikotoka na tulipo sasa.
Okay.
Tunaanza, tumefungua ukurasa mpya wa kusonga mbele, tunasonga mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kigaila, kuna mitizamo au kuna misimamo gani ya chama ambayo mmekuwa mkimtuhumu Mwalimu kwamba aliibadilisha alipokuwa katibu mkuu wa chama hiki?
Nadhani ningetamani sana tusiende huko. Kwa nini? Kwa sababu bado tuko kwenye kipindi ambacho sisi tunapeleka taarifa kwa msajili. Tukipeleka taarifa kwa msajili, likitokea jambo lolote tutakuwa na muda wa kujibu na kujibizana. Sasa tusianze kuongea hayo mambo sasa. Misimamo hiyo aliyetuhumiwa anaijua, na ndio yalikuwa mashtaka yake, anaijua. Sasa tukianza kuisema hapa, maana yake tutakuwa tuna submit kesi yetu kabla ya muda wa kutaka kufanya submission. Kwa hiyo nawaomba na nimeomba waandishi wa habari kwamba sisi hili swala tumelifikisha hapa, na sisi tumeona aliyetuhumiwa na chukuliwa hatua ni mtu mstaarabu, ni mtu muungwana, kwa sababu aliomba kustaafu kwenye, aliomba kujiuzuru kwenye kikao cha kamati kuu.
Baada ya tuhuma zile ambazo alikiri kwamba ni kweli, aliomba kujiuzuru na akatoa mifano kwamba Mwinyi akiwa Ali Hassan Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani alijihuzuru na baadaye akarudi kuwa rais, alijihuzuru kusave image ya serikali. Lowassa alijihuzuru kusave image ya serikali na akasema yeye anajiuzuru kusave image ya chama. Tulimuelewa. Tulipeleka hilo swala kwenye halmashauri kuu, kwa maana ndio chombo chenye mamlaka naye kikahitimisha. Ilipohitimishwa, tulichofanya tulitoa taarifa kwa umma kwamba tumechukua hizi hatua, kwa sababu tusingekaa kimya. Tumechukua hizi hatua. Hatukutaka kuendelea kuchimba kwamba tumechukua hizi hatua, sababu ni hizi hapa. Msajili tumemwandikia sababu zote kabisa, kama ambavyo zilikuwa kwenye mashtaka yake tumemwandikia. Kwa sasa hatuwezi kuendelea kwenye vyombo vya habari tukawa tunasema tunasema tunasema, maana baadaye chama kitataka kibaki hapo kusema mambo yaliyopita. Chauma sio chama cha kujadili mambo yaliyopita, tunajadili program zetu za kwenda mbele. Hizo mwenyewe anajua ni misimamo gani tulifikia na akaibadilisha. Na utaona Chauma sasa hivi itakuwa tofauti na wakati ule ambao ilikuwa inaonekana kwamba haina msimamo wote. Sasa hiyo ndio itakupa picha kwamba kulikuwa na misimamo ambayo ilibadilishwa. Sasa sisi hatuwezi kuja hapa tukaanza kusema huu hapa ulikuwa hivi, umekuwa hivi hapa, kwa sababu hatutoi msimamo wa sasa hivi. Na hata tukiusema hautakuwa msimamo wa sasa. Hautakuwa msimamo leo. Yaani kwa mfano leo nikiamua niseme msimamo wetu ulikuwa huu hapa kwenye jambo hili, huu hapa kwenye jambo hili, hauwi msimamo wa Chauma kwenye jambo hilo kwa wakati huo, kwa sababu wakati ulishapita. Tunaganga yanayo mbele yetu. Yaliyopita, jenerali anasemaga yaliyopita ni ndwere, lakini tunaganga, japo kwamba msemo anasema yaliyopita si ndwere, anasema yaliyopita ni ndwere, tunaganga yajayo, sio? Kwa sasa sisi tunaganga yajayo zaidi kuliko kuendelea kujikita kule nyuma, maana tutakuwa tunajirudisha nyuma. Na chama kama cha kwetu kianza kujirudisha nyuma, tukaanza kuvutana, utakidogosha. Utakidogosha. Na ni kitu cha kujifunza sana, na nadhani nyie mngetusaidia watu na vyama mbalimbali vijifunze kwetu. Kumuondoa katibu mkuu ni kitu kikubwa sana, lakini ameondoka bila kuleta mgogoro wala mgawanyiko. Kwa nini? Tuhuma zilikuwa za kweli, zimetolewa kwenye kikao, sio kwenye mitandao. Hatukubagazana kwenye vyombo vya habari, tumekwenda kwenye vikao vyenye mamlaka, na yeye akaona kwamba ni kweli, ameondoka, ameenda kukaa kimya, na sisi tuna kimya, kwa sababu lengo letu ni kwenda mbele. Vyama vingi ingekuwa ni mgogoro, kwanza angebagazana kwenye vyombo vya habari kabla, ingekuwa ni mgogoro. Sisi hatukufanya hivyo. Na baada ya hapo lazima watu wajifunze kwamba sisi baada ya hapo hilo jambo limeisha. Huwezi kuendelea kupiga risasi chatu aliyegongwa na gari asubuhi, wewe ukawa unampiga risasi, ni kupoteza rasilimali. Sisi tunasonga mbele, tumeachana na hilo maana limeisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ningeomba tulifunge namna hiyo kwamba hili swala wala hatuna sababu ya kulijadili. Lakini sasa wewe utuhukumu kuanzia leo tunaendaje mbele? Kama tulikaa kimya huko nyuma, utuhukumu sasa tunaendaje mbele? Na kuambia leo ni Jumatatu, wiki hii tutaanza programu ya kujenga chama. Tunachofanya hapa, tunakaa na wabunge, tumekaa viongozi wakuu, tunatengeneza programu ya chama. Hapa niko na secretary, tuko kwenye boardroom pale, tunatengeneza programu za chama, tunatafuta rasilimali. Wiki hii tutakuwa tuko ground.